Na mtazamaji wetu wa Kasumulu TV, ni asubuhi na mapema tukiwa katika saluni ya Mama G hapa Chunya Itumbi. Na ni asubuhi, tuko saluni na hapa huyu leo ndio bibi harusi mtarajiwa leo, anadhani anauaga ukapera aka ubachela, anaingia kwenye mambo ya vifungo aka kilichounganishwa na Mungu. Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare katika simu yako. Leo tuko Itumbi. Tuko Itumbi Chunya. Mtazamaji wetu, tukiwa katika saluni hii maridadi, saluni ya Mama G aka Mama G wa ukweli, mpambaji wetu kwa siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025 hapa saluni ambapo inapatikana Itumbi, karibu kabisa na stendi. Basi ukiuliza tu Mama G unafika. Mtazamaji wetu, moja kwa moja, huyu ndio bibi harusi wetu wa siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 8. Bibi harusi, hongera na kupendeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Mwanamke kwanza shera. Mwanamke kupendeza. Na watu wangetamani kujua jina lako ni nani bibi harusi?
Juliet Melchior Wila.
Juliet.
Melchior Wila.
Leo ndio nauaga ufurumbu aka ukapera aka ubachela. Hongera sana kwa kupata mume.
Asante.
Wengi wanajifunza kupitia wewe Juliet. Vipi unaonaje kwa kupambwa kwako kwa siku ya leo? Unakuonaje, umeridhika?
Ndio, kuko vizuri.
Kuko vizuri. Safi sana. Na huyu mume wako mtarajiwa ambao mida michache mkienda kanisani mkishaunganishwa mnakuwa mwili mmoja. Mambo yako gudi kabisa, mambo yako mubashara kabisa. Bibi harusi wetu, endelea kuuza sharubu, endelea kuuza sura mama. Bibi harusi, na huyu mume wako mtarajiwa anaitwa nani?
Shadrack Daniel Charles.
Mna muda gani kwenye uchumba wenu mpaka leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025 mnatimiza ndoa yenu, ndio mnahalalisha? Mna muda gani katika uchumba wenu?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Bwana safi sana. Labda watu wangetamani kujua, kuna wengine ni mabinti hawajapata waume. Wewe huyu mpaka mwanzo wa uchumba wenu na leo mnahitimisha, mlianzia wapi uchumba wenu?
Kanisani.
Mlianzia kanisani? Bwana. Unaikumbuka siku mlipochumbiana? Umeisahau? Bwana safi sana. Labda swali la kizushi, mpaka mtu anapata mchumba, wanaendelea mpaka mnafikia leo mnavaa shera. Nini sosi ya kuchumbiwa mpaka mtu anaolewa? Sosi yake ni nini sana?
Yeye akubali kuwa mke na ajiweke kwenye mazingira ya kuwa mke.
Okay. Kwa mazingira gani mfano? Mwambie kwa wengine hawajui haya mazingira. Waambie dada.
Mazingira ambayo anaweza akajiweka kama mke, uvaaji wake na maisha yake halisi.
Ukifanya hivyo unaweza kupata mume
Na kumcha Mungu pia.
Na kumcha Mungu. Kwa ulivyofanya wewe ndio umepata huyu mume Shadrack.
Ndio.
Bwana safi sana. Unawashauri nini ambao mabinti ni mabachela, mafurumbu hawajapata waume? Unawashauri nini? Wengine wamekata tamaa, wana muda mrefu kanisani, umekata tamaa, waambie neno wewe uliopata mume wewe.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, yeye hawai wala hachelewi. Kwa hiyo endelee kumngoja Bwana, atatenda kwa wakati wake.
Kwa maana endelee kuabudu na kumsubiria Bwana. Bwana atapata. Sifa zipi mwanamke atakiwa awe nazo ili apate mume? Sifa zake.
Kwanza akubali kuwa mke na akubali kuwa chini ya mwanaume, lakini pia atengeneze mazingira. Wanaume wengi wanapenda mwanamke yeye mwenyewe anayejiheshimu. Akijiheshimu watapatikana ambao watamheshimu.
Kama wewe ulivyofanya. Bwana sasa. Lakini pia una lipi la kuwaambia ndugu zako, jamaa na marafiki? Umetoka mbali, umekuja huku Itumbi kwa ajili ya tukio lako. Waambie neno wanaokuja kwa ajili yako.
Nawapenda, Mungu awalinde na kuwatendea yale yote wanayoyahitaji, kwa sababu wameacha muda wao na vitu vyao, kazi zao, wamekuja kwa ajili yangu. Mungu atawalipa kwa wakati wake.
Na mchungaji wako na kanisa zima pia liko pamoja na wewe, waambie neno lao pia.
Mchungaji Elias Masuka, kanisa la EAGT Itumbi. Nawapenda wote.
Nawapenda wote. Lakini pia upande wa kiumeni, upande wa wakwe zako na wenyewe pia umejipanga vizuri. Masuala ya chakula, masantojo, AK mapochopocho, madikodiko, makuku yako gudi kabisa kwa ajili yenu. Waambie neno pia wakwe zako.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki. Asante sana. Lakini huyu mwalimu wako wa ndoa naye pia unalipi la kumwambia aliyekubali kukusimamia?
Mungu amjalie pia ndoa yake iendelee kudumu na Iwe na amani zaidi.
Safi. Wewe ni mwenyeji wapi bibi harusi? Mkana wewe sio Itumbi.
Mimi ni mwenyeji wa Njombe, wilaya ya Ludewa.
Njombe. Okay. Leo tuko Chunya Itumbi. Toka watu ndio tunatamani kujifunza kutoka Ludewa kufika Itumbi ni mbali. Jinsi mlivyokutana mpaka mkaanza mahusiano ya uchumba, ni vipi bibi nani aliwaunganisha? Mlikutana kuna machimbo au mlikutana na Ludewa?
Nilikuja kazini kwenye kampuni moja inaitwa Apex.
Ndio unafanya kazi huko. Mkakutana huko. Kwa dada wewe ni mfanya kazi. Kwa una hela, haleluya. Safi sana. Mtazamaji wetu, mambo yako gudi kabisa, mambo mubashara. Huyu ndio mwalimu wa ndoa naye akiwa na tabasamu aka mwanamke unywele upala gerezani, mwanamke jicho, ongela na kupendeza.
Asante.
Mume wa mtu, mke wa mtu, mume wa mtu.
Mke wa mtu.
Asante sana. Ukicheka na mwanya. Wacha maneno. Haleluya.
Amen.
Ongera kwa kupendeza.
Asante.
Unajionaje baada ya kukupamba hii saloni vipi?
Niko poa.
Iko gudi. Mwanamke unywele upara gerezani.
Ndio.
Unao unywele?
Sana.
Jifagie kwa kigelegele kama una unywele. Wacha maneno. Na wewe ndio mwalimu wa ndoa hii?
Ndio.
Jina lako ni nani wewe?
Anita.
Anita?
Shtindi.
Okay. Wewe una muda gani kwenye ndoa yako?
Miaka 4.
Miaka 4. Ndoa yako vipi? Ni paradiso au jehanamu kadogo?
Paradiso.
Vitu gani vya kuzingatia kwenye ndoa ili iwe ndoa yako paradiso? Mwambie huyu bibi harusi mtarajiwa huyu.
Pendo, amani, uvumilivu.
Ndio ulio nao wewe.
Ndio.
Jifagilie tena kama mwisho. Wacha wewe. Unamwambia nini sasa huyu rafiki yako anapoingia kwenye ndoa na ianza upya?
Natakiwa awe na upendo, awe na subira, awe na uvumilivu, pia awe na imani.
Na wacha wewe. Kama ulivyo navyo wewe. Safi. Lakini labda swali la
Pia azidi kumwombea mume wake.
okay. Kama wewe unavyomuombea kwako.
Ndio.
Jifagilie tena. Safi kabisa. Mtazamaji wetu mambo kwa gude. Wewe nao ni mfanyakazi? Wewe unafanya kazi?
Ndio.
Kazi gani unafanya dada?
Ya kuchimba.
Machimbo. Labda mfano niulize, huyu naye pia ni mchimbaji, labda ndio anaanza maisha mapya, ni wageni kwenye ndoa. Vipi ukipata hizo fedha hizo mnazichanga na mume wako, mnazihesabu kwa pamoja mkipata hayo madini manini au inakuwaje?
Nazihesabu kwa ajili ya malengo na mambo mengine na familia.
Kwa pamoja. Wacha wewe. Haleluya. Mmejaliwa kupata watoto wangapi?
Moja.
Mmoja. Safi kabisa. Na mtazamaji wetu, hawa pia ni mabinti ambao umetulia kabisa, unaendelea kuuza sharubu. Wewe binti, angalia huko sasa.
Naitwa Salome.
Wewe umeshapata mwenza au bado?
Bado.
Kasumulu TV watu wanakuona, wanapokuona wengine wataanza kuona maono. Una lipi la kuambia wanaokutazama katika runinga yetu ya Kasumulu TV online?
Ambacho nawaambia watulie tu kwa Bwana, na ambao wengine hawajaokoka waokoke.
Na
Yaani maana kwa Bwana utapata mme, utapata kila kitu.
yes. Na kwa leo wewe umekuwa pia kwenye tendo hili la ndoa hii pia nao unahusika leo.
Ndio.
Wewe hujapata mwenza, unategemea kupata nawe pia?
Nategemea ukiwa kwa Mungu ni lazima utegemee kila kitu.
Wacha wewe.
Yeah.
Wewe. Na mtazamaji wetu, moja kwa moja mubashara tukiwa nje ya saluni tunakutana na mzee wetu, mtaasisi wetu ambaye ndio dereva wetu. Mzee, ongea na shughuli zote za hapa.
Asante, asante, nashukuru.
Mzee, wewe ndio wewe utatuendeshea maharusi yetu leo.
Ndio mimi.
Bwana safi sana. Jina lako ni nani baba?
Naitwa Shija Ruhende Mafuruka.
Vipi lakini vipi hii kazi mzee wangu unaionaje kazi hii? Nadhani wewe ndio special kwa ajili ya kuendesha maharusi. Vipi una muda gani na hiyo kazi mzee wangu?
Na muda wa miaka 2.
Miaka 2. Tumesikia kwamba umeendesha mpaka rais. Kana uko vizuri sana mzee wangu.
Sana sana bila wasiwasi.
Labda watu wategemee nini bana tukuona V8?
Wategemee mambo mazuri kabisa na bila wasiwasi wowote, harusi itafana vizuri na maharusi wako safi, haina shida.
Naam. Bwana. Bwana sasa labda safari ya kuelekea kanisani ndio tunaianza muda sasa.
Mnaanza sasa hizi.
Kwa hapa safari ni kuwapeleka kanisani.
Ndio tunaanza safari.
Bwana safi sana mzee wangu. Kwa unapatikana hapa Itumbi kabisa.
Napatikana Itumbi hapa hapa.
Bwana tuko pamoja mzee wangu.
Pamoja.
Tupungie kabisa mkono bwana.
Nimempata mpenzi wangu wa moyoni, nimempata mpenzi wangu wa moyoni, wa kucheza naye, wa kuringa naye. Tena maandiko yanasema Apataye mke hapata kibali kwa Bwana, hapata kibali na utukufu. Oh, nakupenda wewe, wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda wewe, nakupenda wewe, wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda wewe. Ya dunia yanachosha, ya watu yanachosha,
Umezoea hivyo naona.
Na hapa ni nyumbani hapa.
Nyumbani.
Nyumbani.
Bwana safi kabisa. Mambo yako good. Ya mtazamaji wetu, siku moja moja naona unatembelea hapa, unapata huduma kama hizi, unashikashika kidogo, mambo yanakuwa mubashara kabisa.
ya wanoko yanachosha, ya wambea yanakela. Nimeamua kuziba masikio.
Na Jacqueline, leo ndio unauaga ukapera.
Haya sasa naona umeniandaa.
Na uwaga kabisa rasmi.
Ai bwana, naona kuna manyunyu ya kutosha hapo nini. Watu wangetamani kujua jina lako ni nani kaka?
Naitwa Shadrack Daniel.
Shadrack Daniel. Sasa leo unauaga ukapachela.
Ya, na uwaga ubachela.
Nasema unanioji?
Unauaga ubachela.
Na uwaga ubachela.
Kaka, watu wangetamani kupata kidogo historia yako kwa ufupi kabisa, maana tunaelekea kanisani. Mna muda gani kwenye uchumba wako?
Nioji na mimi niongee.
Ndani ya uchumba tuna muda kama wa miezi 6.
Naam. Miezi 6. Mmeshasomana tabia za tabia, mmeamua kuhalalisha leo kaka. Una lipi la kuambia kwa ndugu na jamaa, marafiki na watu wako wengi nyumbani kwetu kule wakiwa wamekuja kwa ajili yenu? Una lipi la kusema kwa jamaa zako?
Nawakaribisha pia ambao bado wasiogope kuingia kwenye majukumu.
Naam. Bwana. Eti pale Biblia inasema si vema mtu kuwa peke yake, maana ni makosa kuwa peke yako wa kiume.
Ukiwa peke yako unakuwa mpweke, kuwa na huzuni, kwa sio vizuri.
Unakuwa mpweke. Sio vizuri. Kwa mabachela vipi na washauri vipi ambao wako kanisani wanaendelea tunaruka nao kwaya step nini, lakini hawajaoa, unalipi la kuwashauri kaka?
Cha kuwashauri wasiogope, waingie, watafute watu wanaowapenda, wawe nao kwenye maisha yao kama nilivyofanya mimi.
Ndio. Yes. Kama ulivyofanya wewe. Safi kabisa. Na huyu mrembo wako anaitwa nani jina lake? Mrembo wako huyu ambaye unataka kumuoa leo, anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Juliet.
Anaitwa Juliet.
Juliet.
Mlikutana hapa hapa Itumbi kanisani.
Tulikutana hapa hapa Itumbi kanisani.
Haleluya.
Amina.
Bwana safi kabisa, nashukuru. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara na Kasumulu TV, lakini huyu ndio alikuwa anapamba siku ya leo. Dada, kwanza hongera kwa kazi yako nzuri.
Asante sana.
Watu wangetamani kujua jina lako dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Diva, napatikana Baba Shop Fili. Baba Shop ni ofisi ambayo ipo karibu na stendi.
Naam.
Karibu sana nikuhudumie. Mimi napatikana hapa, ni mzuri sana katika huduma ya scrub, massage, pedicure, medicure. Mimi ndo mtaalamu.
Bwana safi sana. Lakini vipi ulivyohudumia maharusi wetu wa leo hawa?
Jamani, nimefurahi sana kupokea maharusi.
Naam.
Nimefurahi sana, asanteni, nimewahudumia vizuri na naamini wamefurahi, wataniletea wateja wengine.
Bwana safi sana.
Hata nyie msisite kuniletea wateja wengine. Hapa ndo suluhisho.
So dakta. Vipi gharama zake? Wengine wanaogopa gharama dada. Gharama zenu zikoje?
Huduma yetu ipo very cheap, very cheap kabisa yani. Yaani tunahudumia vizuri na bei ni simple kabisa. Mkija mtaenjoy. Amini kwamba karibuni sana Fili Baba Shop.
Bwana, tuko pamoja, safi kabisa. Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV Online, mambo yako gudi kabisa. Ndani bwana harusi imeshakamilika. Kiongozi, wewe ndio umesimamia hii harusi.
Yeah, ndio.
Kifupi wewe ni mwalimu wa ndoa hii.
Ya, mimi ndio mwalimu kabisa.
Bwana sasa, ya kwako ina muda gani kaka?
Nina miaka 2.
Miaka 2. Kwa hiyo ni mkongwe.
Ni mkongwe.
Leo ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025. Vipi leo ikoje labda siku ya leo kaka?
Siku ya leo naiona ni ya kipekee, ni siku ya tofauti kabisa katika iko vizuri na imependeza.
Ndio, iko vizuri kabisa. Huyu jamaa wako ndio anaianza ndoa siku ya leo. Wewe kama mwalimu wake una lipi la kumwambia rafiki yako huyu kaka?
La kumshauri ni kwamba anaingia sasa katika eneo ambalo linaitwa kiutu uzima, maanake ni kuanzia sasa na inatakiwa abadilie hata mtazamo, fikra zake, maana anaenda kukamilika kuitwa mwanaume sasa.
Ndio. Ndio. Yes.
Maisha ya ujana imetosha, una ubachela ni bye bye.
Ndio.
Anaenda kuanza maisha mapya kuitwa baba pia wa familia.
Bwana safi sana. Pale Biblia inasema sio vyema mtu kuwa peke yake, inamaanisha nini? Kwamba ni dhambi kuwa mtu peke yake mwa kiume?
Biblia ilipozungumza si vyema kuwa peke yake, manake awe na msaidizi.
Ndio. Awe na msaidizi.
Yapo majukumu ambayo peke yake inakuwa ni mzigo. Ndio maana Mungu akaona Adam si vyema awe peke yake, akamletea msaidizi.
Na kwa mfano wale ambao tuko nao makanisani ni mabachela, unawashaurije labda, kwa sababu Biblia inasema si vema, unawaambia nini hawa mabachelors?
Ninawashauri tu waingie kwenye ndoa ili pia kuishi maisha mazuri matakatifu na kushinda ujana.
Haleluya. Haleluya. Jina lako unaitwa nani kaka?
Naitwa Musa Sahani.
Musa Sahani.
Sahani.
Haya, hatari kabisa. Kwenye sahani baba upo kwa vizuri.
Nipo vizuri. Ukipenda niite bakuli.
Bwana mwaka hata mambo gudi kabisa jamani, tuko na Kasumulu TV online, na hapa tuko Itumbi na hii hapa tuko saluni ambapo bwana harusi wetu leo anaandaliwa hapa na mrembo huyu ambaye amejitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kutafuta hela, aka Mpunga aka Mkwanja. Yote hayo sio kwamba ni upendo, ni hela na itafuta dada huyu. Kwa hiyo nakaribisha watumishi waendelee kuja kurembwa hapa, kupambwa.
Ninawakaribisha wengine waje waweze kuja tena wakati mwingine, maana ilikuwa ni saluni ambayo nzuri pia inaweka vizuri mabwana harusi.
Ndio. Safi kabisa. Naam. Bwana safi. Kwa mara moja moja kutoka uti sio mbaya.
Kabisa.
Watumishi, haleluya.
Amina.
Na basi wachukue kabisa maharusi wetu tuwaingize kwenye gari. Mtazamaji wetu, tuko kwenye saluni yetu maridadi na hapa tayari saluni kwa ajili ya kuwachukua maharusi wetu.
Ooh, oh, la, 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 li,
Tuenzetu.
Nimempata mpenzi wangu wa moyoni, nimempata mpenzi wangu wa moyoni, wa kucheza naye, wa kuringa naye.
Hao mabinti hao. Safi kabisa.
Tena maandiko yanasema hapataye mke hapata kibali kwa Bwana, hapata kibali na utukufu.
Ingia kwenye ndinga.
Oh, nakupenda wewe, wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda wewe, nakupenda wewe, wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda wewe. Ya dunia yanachosha, ya watu yanachosha, nimekuchagua wewe, uwe wangu wa milele, uwe wangu wa maisha. Ya wanoko yanachosha, ya wambea yanakela, nimeamua kuziba masikio, nimekuchagua wewe, uwe wangu wa moyoni, uwe wangu wa maisha. Nakupenda mpenzi wangu, nakuthamini mpenzi wangu, nakujali uwe wewe peke yako katika maisha. Nakupenda, nakupenda wewe, wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Nimempata mpenzi wangu wa moyoni, nimempata mpenzi wangu wa moyoni, wa kucheza naye, wa kuringa naye.
Na maandiko yanasema hapataye mke hapata kibali kwa Bwana, hapata kibali na utukufu. Oh, nakupenda wewe, wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda wewe, nakupenda wewe, wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda wewe. Ya dunia yanachosha, ya watu yanachosha, nimekuchagua wewe, uwe wangu wa milele, uwe wangu wa maisha. Ya wanoko yanachosha, ya wambea yanakela, nimeamua kuziba masikio, nimekuchagua wewe, uwe wangu wa moyoni, uwe wangu wa maisha. Nakupenda mpenzi wangu, nakusamini mpenzi wangu,